إنما الأعمال بالنيات.
الحمد لله الحي القيوم الباقي وغيره لا يدوم، رفع السماء وزينها بالنجوم، وأمسك الأرض بجباله في النخوم، ثم أرسلها ومحى الرسوم، ثم أماتها فإذا الميت يقوم. ففريق إلى دار النعيم وفريق إلى دار السموم. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة، فصلوات الله عليه وتسليماته. وصالنا على ما انتهيناه، mwendelezo wa pale tulipoishia. Tuliangalia Surat Maryam kuanzia aya ya pili mpaka aya ya 15. Leo insha Allah subhanahu wa ta'ala tutaendelea na sura hii, Surat Maryam, kuanzia hiyo aya ya 16 mpaka pale ambapo Allah atatujalia kuishia. Fayaqulu al-haqqu tabaraka wa ta'ala: واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. Tuweke kituo kwenye hiyo aya nambari 21, tuiangalie kwanza haya tuliyotanguliza. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wadhkur fil kitabi Maryam. Nataja wadhkur, alkhitabu muwajjahu linnabii sallallahu alayhi wasallam, sah? Anayezungumzishwa hapo ni nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wadhkur, sawa, taja au kumbuka katika kitabu, taja kwa maana ya kwamba wasimulie watu wako yaliyomo katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na nani? Na Maryam alayha salatu wassalam. Idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyya. Ehe, unachokitaja ni nini? Hebu wakumbushe watu wako, waambie watu wako juu ya huyu Maryam pale ambapo tabadhat min ahliha makanan sharqiyya, alipoamua kujitenga na watu wake. Intabadhat ay tabaadat, sah? Alipoamua kujiweka mbali na familia yake, makanan sharqiyya, akaelekea upande gani?
Upande wa mashariki ya Baitul Maqdis, sah? Tuko pamoja? Wadhkur fil kitabi Maryam, taja ewe Muhammad katika kitabu kuhusiana na huyu Maryam, idh intabadat min ahliha makanan sharqiyya, alipojiweka mbali na familia yake akaelekea upande wa mashariki ya Baitul Maqdis. Tukumbuke ya kuwa Maryam mama yake aliweka nadhiri pale ambapo atakapopata mtoto atamfanya kuwa ni msimamizi wa Baitul Maqdis. Yeye alitaraji kuwa atapata mtoto wa kiume, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akampa mtoto wa kike. Kwa sababu ni nadhiri alikuwa ameshaiweka tayari. Maryam alilelewa na Zakaria alayhi salatu wassalam. Katika surat Ali Imran Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwelezea Maryam kuanzia mwanzo kabisa, kipindi watu wanashindana au wanapiga kura nani atakayemlea Maryam, na Zakaria akaonekana kuwa Zakaria ndiye atakayemlea nani? Maryam. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akasimulia habari za Maryam na Zakaria. Miongoni mwa habari hizo ambazo zilizokuwa nzuri ya kuwa Zakaria alikuwa akimkuta tayari Maryam ana nini? Ana chakula, sawa? Qala anna laki hadha, Zakaria akamuuliza hichi umekitolea wapi? Umekitoa wapi? Qalat huwa min indillah, hichi kinatoka kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, Allah tabaraka wa ta'ala anamruzuku anayemtaka pasipokuwa na hisabu, anampa yoyote anayemtaka pasipokuwa na hisabu. Tukumbuke katika wiki iliyopita tulisema hawa watu wawili Maryam na Zakaria ni kama kuna munasaba, sawa eh? Ukisoma katika suratu Ali Imran ni kweli munasaba upo, sawa eh? Kuna uhusiano mkubwa kati ya hawa watu wawili. Maryam kalelewa na nani? Na Zakaria alayhi salatu wassalam. Lakini pia vile vile miongoni mwa sababu zilizopelekea mpaka Zakaria kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala mtoto, pale alipomkuta Maryam ana chakula, alivyomuuliza akamwambia huwa min indillah, kisha akamwambia kwa Allah subhanahu wa ta'ala anamruzuku anayemtaka pasipokuwa na nini? Na hisabu. Allah subhanahu wa ta'ala, aya iliyofuata baada ya aya hiyo, inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, hunalika daa Zakaria, sawa eh? Hapo sasa baada ya kuambiwa haya maneno akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo huo ndo munasaba ambao unaopatikana kati ya Zakaria na Maryam alayha salatu wassalam. Idhan anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, taja, sawa eh? Taja katika kitabu habari za Maryam, idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyya, alipojitenga na familia yake kuelekea upande wa mashariki wa Baitul Maqdis. Tuko pamoja eh? Fatakhadhat min dunihim hijaba, baada ya kuihama familia yake Maryam alayha salatu wassalam, fatakhadhat min dunihim hijaba, akajitengenezea sitara, sawa eh? Kaingia katika Baitul Maqdis, sawa, Masjidul Aqsa. Baada ya kuingia akajitenga upande wa mashariki, kisha akajitengenezea uzio. Fatakhadhat min dunihim hijaba. Kwanza, jambo la kwanza alilolifanya, ametoka wapi? Nyumbani kwao, sawa eh? Akaelekea Baitul Maqdis. Baada ya kufika Baitul Maqdis, akaelekea upande wa mashariki wa Baitul Maqdis, kisha akatengeneza hijaba, sitara, sawa eh?
Tuko pamoja? Fa arsalna ilaiha ruhana, tukamtumia roho wetu. Tukisema neno roho tunaelewana eh? Si ndivyo? Aghlab, mara nyingi tunapozungumza au tunaposema neno roho, akili moja kwa moja huwa inaenda roho inayokaa katika kiwiliwili cha mwanadamu, si ndivyo eh? Lakini katika aya hii haina maana hiyo. Fa arsalna ilaiha ruhana, tukamtumia roho wetu. Arruhu huna Jibril alayhi salatu wassalam, anayekusudiwa ruh katika aya hii ni Jibril alayhi salatu wassalam. Fa arsalna ilaiha ruhana, tukamtumia roho wetu ambaye ni nani? Jibril alayhi salatu wassalam. Katika aya nyingine kuonyesha kuwa Jibril miongoni mwa majina yake au Allah subhanahu wa ta'ala kamletea hikaya katika Qur'ani kupitia ruh. Sawa, akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Qadr, tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, wanateremka malaika na roho akiwa ndani ya hao malaika. Huyo roho ni nani? Jibril alayhi salatu wassalam. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo katika hii aya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema fa arsalna ilaiha ruhana, tukamtumia roho wetu ambaye ni Jibril alayhi salatu wassalam, fatamathala laha basharan sawiya, Jibril alayhi salatu wassalam akaenda kwa Maryam akijifananisha na mtu aliyekamilika kimaumbile. Tuko pamoja? Fatamathala laha basharan sawiya. Miongoni mwa sifa za Jibril alayhi salatu wassalam ni malaika mwenye mbawa 600, si ndivyo eh? Huku 300 na huku 300. Kwa hali ya kawaida Jibril alayhi salatu wassalam angemwendea Maryam katika hali ya namna hiyo, Maryam angekuwa na hofu zaidi, si ndivyo? Ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alivyomuona Jibril alayhi salatu wasalam katika umbile lake, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliogopa kiasi ambacho akawa ni mwenye kudondoka, anaanguka chini kutokana na hofu ya kiumbe hicho. Sawa eh? Moja, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mwanaume, si ndivyo eh? Sasa na sisi tunafahamu vizuri mwanaume na mwanamke kuna utofauti mkubwa sana, si ndivyo? Mwanaume siku zote huwa ni jasiri, wachache ambao nadra, sawa eh? Kumpata mwanaume ni muoga, anaogopa mende, sawa eh? Lakini kwa mwanamke hilo ni jambo la kawaida sana, yaani mende kwake ni kiumbe ambaye ni mkali sana, ila kwa mwanaume si rahisi, si ndivyo? Sasa ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuona Jibril alayhi salatu wassalam katika umbile lake aliloumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, akaogopa na akawa ni mwenye kudondoka, Maryam angemuona Jibril alayhi salatu wassalam katika umbile lake angeogopa zaidi. Tuko pamoja? Falihadha, kwa sababu hiyo Allah subhanahu wa ta'ala alipomtuma Jibril, Jibril akaenda kwa Maryam akiwa katika umbile la mwanadamu aliyekamilika. Sawa eh? Tulisema sawiyan katika wiki iliyopita tuliposoma aya miongoni mwa aya za Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa akimwelezea Zakaria, qala ayatuka alla tukallima an-nasa thalatha layalin sawiya, usiwazungumzishe watu, alama ya wewe kupata mtoto, usiwazungumzishe watu ndani ya masiku matatu, tena ukiwa umekamilika kimaumbile, sawa, si mgonjwa, hauna kasoro yoyote, ukiwa umekamilika. Pia vile vile katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala akasema fatamathala laha basharan sawiya. Jibril alayhi salatu wassalam akaja kwa Maryam alayha salatu wassalam akiwa amekamilika kimaumbile, yani ni mwanadamu, sawa, sura nzuri, Mashaallah, ni handsome boy. Tuko pamoja? Qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Maryam baada ya kumuona Jibril alayhi salatu wassalam akasema, qalat, akasema Maryam, inni a'udhu birrahman, hakika yangu mimi ninajikinga kwa Arrahman, kwa Allah subhanahu wa ta'ala, minka, kutokana na wewe, in kunta taqiya, ikiwa kweli wewe ni mcha Mungu. Fahim? Tumeelewana hapo? Qalat, akasema Maryam, inni, hakika yangu mimi, a'udhu birrahmani, ninahitaji au ninataka hifadhi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ay altaji wa a'tasim, ninakimbilia na ninajikinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala, minka, kutokana na wewe. Kama umekuja kwa shari, basi mimi najikinga kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. In kunta taqiya, ikiwa kweli wewe ni mcha Mungu. Maryam alayha salatu wassalam katumia vitu vingapi? Viwili katika kujikinga kwake. Kwa maana ya kwanza ya kuwa ikiwa kweli wewe ni mcha Mungu, basi utaniacha na utaondoka kama umekuja kwa shari, sawa eh? Kwa sababu Maryam, kumbukeni kuwa amemuona Jibril alayhi salatu wasalam akiwa katika umbile lililokuwa zuri, sawa eh? Lakini pia vile vile Maryam ameshajitenga na watu, sawa eh? Hayuko na familia yake. Lakini pia vile vile wakati huo Maryam naye ni binti. Tuko pamoja? Kwa hali ya kawaida watu wawili, mtoto wa kiume na mtoto wa kike, kwa hali ya kawaida si maharimu, kuna hisia ambazo zinazokuja, sawa. Kwa hiyo Maryam alayha salatu wassalam katoka nyumbani kwao kwa ajili ya ibada, kaja kujitenga msikitini kwa ajili ya nini? Ya ibada. Sasa ikiwa jambo hilo ndilo ambalo limemtoa kwao na kuja msikitini katika Masjidul Aqsa, sawa, Baitul Maqdis, kwa ajili ya ibada, anahofia ya kuwa hichi kiumbe au huyu kijana aliyomtokezea asije akawa kaja na shari, akajikinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala birrahman, sawa. Sasa ninajikinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni mwingi wa nini? Wa rehma, arrahman. Ikiwa sasa wewe si mcha Mungu, sawa, basi nihurumie, mimi ni binti na wewe ni mwanaume. Fahim? Kazembe, tuko pamoja? Kwa hiyo katumia vitu vingapi? Viwili. Huruma yako juu yangu ni muhimu. Jambo la kwanza, wewe ni mwanaume, una uwezo wa kufanya chochote kile, sawa. Lakini pia vile vile kama wewe kweli ni mcha Mungu, basi niache na ufanyeje, na uondoke. Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kusema akimwelezea Jibril alayhi salatu wasalam katika aya inayofuata, qala innama, akasema Jibril alayhi salatu wasalam, hakika yangu mimi, qala innama ana rasulu rabbik, sijaja na shari isipokuwa mimi ni mjumbe kutoka kwa Bwana wako, ni mjumbe kutoka kwa Mola wako. Liahaba laki ghulaman zakiya, kazi yangu iliyonileta au jambo ambalo limenifanya mimi kufika hapa ulipo wewe, liahaba laki ghulaman zakiya, kilichonileta nikupe zawadi ya mtoto ambaye zakiyan, msafi.
Qala innama ana rasulu rabbika, hakika yangu mimi ni mjumbe kutoka kwa Bwana wako, ni mjumbe kutoka kwa Mola wako. Liahaba laki ghulaman zakiya, kilichonileta ni kukupa zawadi ya mtoto aliyekuwa ni msafi. Hii yote bado inamwogopesha Maryam, akijizingatia kwanza yeye ni binti, hajaolewa wala hajawahi kukutana na mwanaume. Anapewa habari ya kuwa atapata mtoto na mtoto huyo ana sifa ya usafi, ni msafi. Qalat, akasema Maryam, anna yakunu li ghulam, inawezekana vipi nikapata mtoto? Walam yamsasni bashar, hali ya kuwa sijawahi kuguswa na mtu yoyote. Walam aku baghiya, na wala sikuwa ni mwanamke baghiya. Hii kauli ina uzito kidogo, malaya, sawa eh? Shinkit ni mule mule sikuwa ni wale wanawake wa mtaani mtaani, ni wale wanawake ambao hawajatulia. Mimi siko katika hali hiyo. Qalat anna yakunu li ghulam, inawezekana vipi nikapata mtoto? Walam yamsasni bashar, hali ya kuwa kwanza sijawahi kukutana, sijawahi kuguswa na mwanaume, sijawahi kuguswa na mtu yoyote, sijawahi kukutana na mwanaume kimwili. Inawezekana vipi nikapata mtoto sasa? Walam aku baghia, lakini pia vile vile sikuwa ni wale wanawake wa mtaani mtaani wanaorandaranda. Ina kauzito kidogo, lakini acha tuitumie hiyo. Sikuwa malaya. Fahim? Tuko pamoja eh? Qala kadhalik, Jibril akasema kadhalik, unachokisema ni sahihi, unachokisema ni kweli. Haujawahi kukutana na mwanaume wala haukuwa ni miongoni mwa wanawake wanaorandaranda mtaani, sawa eh? Qala kadhalik, Jibril akasema hicho unachokisema ndiyo ni sahihi. Huwa alayya hayyin, lakini kwa Bwana wako, kwa Mola wako hilo ni jepesi. Huwa alayya hayyin, kwa Mola wako hilo jambo unalolihofia ya kuwa utapataje mtoto hali ya kuwa hujawahi kukutana na mwanaume kimwili, hilo jambo kwa Mola wako ni jepesi sana. Walinaj'alahu ayatan linnas, lakini huyo mtoto ambaye utakayempata tutamfanya kuwa ni muujiza, tutamfanya kuwa ni alama kwa watu. Wa rahmatan minna, na atakuwa ni rehma kwetu sisi. Wa kana amran maqdiya, lakini hili jambo ambalo we unahojihoji Maryam, hili jambo tayari Allah ameshalihukumu, kaisha lipanga, hakuna namna yoyote ile ya kulipinga. Unaendelea sana kuhoji Maryam, wa kana amran maqdiya, yani hichi ambacho wewe unanijadilisha, hichi ambacho unaniuliza inawezekana vipi nikapata mtoto, hili jambo Allah tayari ameshalihukumu kwa namna yoyote ile, lazima litatokea jambo hilo. Kwa hiyo hakuna haja ya huu mjadala. Tuko pamoja? Qala kadhalik, akasema Jibril, kadhalik, unachokisema ni kweli. Huwa alayya hayin, lakini hilo ambalo unalolihofia kwake yeye, kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni jepesi sana, ni jambo rahisi. Walinaj'alahu ayatan linnas, Lakini huyo mtoto ambaye Allah kakupa tunu, tutamfanya kuwa ni alama, ni muujiza kwa watu unaoonyesha ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala, kumjalia mwanamke ambaye hakuwahi kukutana na mwanaume kimwili kupata mtoto. Kwa akili ya kawaida hiyo ni muhali, ni jambo ambalo haliwezekani. Mwanamke azae bila kukutana na mwanaume kimwili, kiakili ya kawaida ni jambo ambalo haliwezekani, lakini kwa Allah hakuna kinachofanyaje, kinachoshindikana. Walinaja'alahu ayatan linnas, na tutamfanya huyo mtoto kuwa ni alama, ni muujiza kwa watu. Wa rahmatan minna, na itakuwa ni rehma kwetu sisi. Wa kana amran maqdiya, na jambo hilo Allah subhanahu wa ta'ala ameisha lihukumu tayari. Allah kaisha kadiria jambo hilo litokee. Kwa maana nyingine ni kama Jibril anamkata Maryam asiendelee na maswali maswali, sawa? Kwa hilo jambo tayari Mola wako ameshafanyaje? Ameshalihukumu. Kama vile ulivyomwambia Zakaria ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anamruzuku anayemtaka pasipokuwa na hesabu, hivyo hivyo na wewe tambua kuwa jambo hili linawezekana. Anamkata kauli, usiulize tena juu ya jambo hili. Akaendelea kusema Allah tabarak wa taala, fahamalathu fantabadhat bihi makanan qasiya faajaaha almakhadhu ila jid'i an-nakhlah qalat ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya fanadaha min tahtiha alla tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya wahuzzi ilayki bijid'i an-nakhlati tusaqitu alayki rutaban janiya. Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kusema fahamalatuhu fantabadat, Maryam akaibeba mimba hiyo. Fahamalatuhu, akaibeba hiyo mimba. Fantabadat bihi makanan qasiya, akajitenga na watu wake kwa kwenda sehemu ya mbali. Miongoni mwa tafasiru ulama anasema Allah subhanahu wa ta'ala alimlinda Maryam, hakuwa na tabia kama tabia za wanawake wengine pale ambapo wanapopatwa au wanapobeba mimba, ile kutematema mate, kutapika tapika, kula maembe mabichi, kula malimao na vinginevyo. Maryam hakuwa na hiyo sifa. Allah alimhifadhi katika hilo, kabeba ujauzito, lakini hizo tabia hazikuwa zinaonekana, kapelekea watu kuto kufahamu juu ya ujauzito wa nani? Wa Maryam. Wanakuja kufahamu Maryam tayari ameshajifungua, ana mtoto. Kwa hiyo zile ishara ambazo zinazoonyesha ya kuwa huyu mwanamke ana ujauzito, Allah subhanahu wa ta'ala hakuziweka kwa Maryam, alimuondoshea Maryam alayha salatu wassalam, akaibeba mimba hiyo. Fantabadhat bihi, akaondoka makanan qasiya, akajitenga akaenda sehemu ambayo ni ya mbali. Faajaaha almakhadh, uchungu wa kujifungua ukampeleka Maryam ila jid'i nakhla, katika shina la mtende. Qalat ya laitani, akasema Maryam, ya laitani, uchungu ulioje! Haya ni maneno ambayo yanatumika pale ambapo mtu anapokuwa na tatizo. Maryam anaona haya machungu au hii hali inayompata ni hali ngumu sana. Ya laitani mitu qabla hadha, laiti ningefariki kabla ya kufikwa na jambo hili. Wa kuntu nasiyan mansiya, ningekuwa tayari nimeshafanyaje, nimeshasahaulika, au haya machungu ninayopata ningekuwa nishayasahau. Wanazuoni katika kufasiri aya hii wanasema Maryam kutamani kifo, moja katika sababu zilizokuwa zikipelekea yeye atamani jambo hilo, sababu ya kwanza kabisa uchungu, maumivu anayoyapata. Sababu ya pili, watu, jamii iliyomzunguka anawaambia vipi? Hajaolewa, ni aibu, sio aibu? Mwanamke kujifungulia nyumbani kwao ni aibu, eh? Mwanamke kujifungua bila mume ni aibu, si ndivyo? Kwa hiyo anafikiria, hii jamii yangu itanielewa vipi mimi? Watanielewaje hawa watu? Nitawaambia nini? Anafikiria. Lakini pia vile vile wakati huo huo kumbukeni, tayari ameshatoka wapi? Kaisha toka kwao, hakuna ambaye anayemliwaza, sawa eh? Kwa ana mambo mengi ambayo yanamzonga kichwani. Laiti ningefanyaje? Ningeondoka katika ulimwengu huu, ningekuwa tayari nimeshasahaulika, ningekuwa tayari nimeshasahau haya maumivu, yasingekuwa yananifika tena. Tuko pamoja eh? Faajaaha almakhadhu ila jidhi nakhla, uchungu wa kujifungua ukampeleka mpaka katika shina la mti. Qalat ya laitani, akasema yangu mimi laiti ningekufa kabla ya jambo hili. Wa kuntu nasiyan mansiya, ningekuwa tayari nishasahau na nimeshasahaulika. Fanadaha min tahtiha, ikatoka sauti chini yake, alla tahzani, usihuzunike. Qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya, hakika Bwana wako amesha kujalia chini yako saria, mto unaopitisha maji. Hakika Mola wako mlezi kaisha kujalia mto, kaisha kujalia mto unaopitisha maji. Wahuzi ilaiki bijidhi nakhla, lakini pia vile vile tikisa hilo shina la mtende. Tusaqitu alayki rutban janiya, zitadondoka tende mbivu, jania, zenye ladha iliyokuwa nzuri, ay tariyan ladhidhan, tende mbivu tena ambazo ni tamu, zina ladha iliyokuwa nzuri. Wahuzi ilaiki bijidhi nakhla, tikisa shina la mtende. Tusaqit alaik, zitadondoka kwako wewe rutaban janiya, tende mbivu zilizokuwa tamu. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kusema, fakuli washrabi, kula hizo tende ambazo Zitakazodondoka na kunywa maji ambayo yanayopita chini yako. Sawa? Si Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyuma ameambia fanadaha min tahtiha alla tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya. Allah subhanahu wa ta'ala akishajalia chini yako kuna nini? Kuna mtu ambao unafanyaje? Unaopita. Sawa? Kwa hiyo kula tende hizo zitakazodondoka na unywe maji yanayopita. Waqarri aina, sawa, na tulizana na jicho lako litulizane, kuwa na amani. Fa imma tarayinna min albashari ahadan faquli, ikiwa utamuona yeyote yule katika watu, katika wanadamu, faquli, sema inni nadhartu lirrahmani sawma, hakika yangu mimi nimeweka nadhiri ya kufunga. Falan ukallima alyawma insiya, leo hii sitowazungumzisha au sitomzungumzisha yoyote. Fakuli washrabi, kula na kunywa. Waqarri aina, na kuwa na utulivu. Fa imma tarayinna min albashari ahadan faquli, ikiwa utamuona yoyote yule au ikiwa atakuzungumzisha yoyote yule, faquli, basi sema inni nadhartu lirrahmani sawma, hakika yangu mimi nimeweka nadhiri kwa Allah subhanahu wa ta'ala ya kufunga. Falan ukallima alyawma insiya, leo sitomzungumzisha yoyote. Umma zilizotangulia ibada ya kufunga kwa kutowazungumzisha watu ilikuwa ikifahamika. Tumeona kwa Zakaria alayhi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia kuwa hautawazungumzisha watu ndani ya masiku mangapi? Matatu. Sawa, hiyo ni ibada, tuko pamoja. Lakini pia vile vile kwa Maryam alayha salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia ikiwa atapita yoyote ile au ikiwa atakuhoji yoyote ile, basi mwambie mimi nimeweka nadhiri ya kufunga. Kwa hiyo ibada ya kutokuwazungumzisha watu kwa wao ilikuwa ni ibada ambayo inayotambulika, wanaifahamu, jamii inaifahamu kwa ujumla. Akiwaashiria tu hapana, mimi leo sifanyi, sizungumzi, wanaelewa huyu katika nini, yuko katika ibada. Lakini ibada hiyo kwetu sisi haipo. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'an, wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, ikiwa watazungumzishwa na watu ambao au watazungumzishwa kwa maneno yasiokuwa mazuri, sawa, watu hao kujibu yaliokuwa mazuri. Ikiwa mtu atakuzungumzisha mabaya, wewe unamjibu yaliokuwa mazuri. Hii ndio kwetu imekuja hivi kwa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunapozungumzishwa tunarudisha kauli ambazo zilizokuwa nzuri. Katika hadithi akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut, sivyo? Anayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na akaamini uwepo wa siku ya mwisho, basi aseme iliyokuwa ya kheri au akae kimya. Kwa hiyo ibada ya kufunga kwa kutokuwazungumzisha watu ilikuwa ni ibada ambayo inayotambulika katika umma zilizopita, lakini kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama au katika umma huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni ibada ambayo haipo. Fahim, tuko pamoja? Falan ukallima alyawma insiya, leo hii sitomzungumzisha yoyote. Katika baadhi ya tafsiri za wanazuoni ya kuwa walipokuwa wakifasiri aya hii kwamba hatawazungumzisha watu, wanasema ni kipindi alichokuwa katika nifasi mpaka alipotoharika katika damu ya nini, ya nifasi, Na mara nyingi hiyo huwa ni mwezi mmoja mpaka siku 40. Sawa? Kwa hiyo hakuwazungumzisha watu ndani ya huo muda wote, kuanzia siku aliyojifungua mpaka alipotoharika kutoka katika nifasi. Baada ya kutoharika, faatat bihi qaumaha tahmilu, akawaendea watu wake tahmilu, akiwa amembeba nani? Isa alayhi salatu wassalam. Qalu ya Maryam, wakasema ewe Maryam, laqad jiti shay'an fariya, hakika umekuja na jambo kubwa sana, umekuja na jambo ambalo ni kubwa kisha ni la aibu. Fariyan ay adhiman wa khiman, hilo jambo lilokuja nalo la kuleta mtoto bila baba, hilo jambo ni kubwa sana, lakini pia vile vile hiyo ni aibu, hiyo ni adhabu kwa familia yako. Tuko pamoja? Faatat bihi qaumaha tahmilu, akawatokea watu wake akiwa amembeba mwanaye Isa alayhi salatu wassalam. Qalu ya Maryam, watu wake wakamwambia ewe Maryam, laqad jiti shay'an fariya, hakika umekuja na jambo ambalo ni kubwa, lakini pia vile vile ni jambo la aibu, ni jambo baya. Ya ukhta Harun, ewe dada yake Harun, ma kana abuki imra'a sawin, ma kana abuki imra'a sawin wa ma kanat ummuki baghiya, hakuwa baba yako ni mtu mbaya, wa ma kanat ummuki baghiya, lakini pia vile vile hata mama yako hakuwa ni mwanamke anayerandaranda, hakuwa ni mwanamke mchafu, hakuwa ni mwanamke ambaye ni malaya. Sasa ikiwa baba yako hakuwa ni mtu muovu, mama yako pia vile vile hakuwa ni muovu, inawezekana vipi wewe ukaleta jambo la namna hii? Khilafu sana na zama tulizokuwa nazo. Unaona hii jamii ya Maryam alayha salatu wassalam inamshangaa Maryam kwa kuleta mtoto bila baba, lakini pia vile vile wanamkumbusha Maryam, wazazi wako wewe hawakuwa ni wabaya, hawakuwa ni waovu, baba yako hakuwa ni mtu mbaya, wala mama yako hakuwa ni mwanamke anayerandaranda mtaani. Wanamshangaa kwa hilo jambo ambalo amekuja nalo. Lakini katika zama tulizokuwa nazo, kijana akimbebesha mimba mtoto wa mtu, mzee anajipiga kifua, hapa nina kidume, si ndio hivyo? Wapo wazee wa hovyo kama hao, anajipiga kifua, hapa nina nini? Na kidume. Ameweza kumbebesha mtu kweli, huyu jamaa yuko vizuri huyu. Lakini pia vile vile kama ni wa kike na wamebebeshwa, anafurahia, mwanangu ana kizazi, huyo akiolewa atapata familia, atapata wajukuu, bila kufahamu ya kuwa anamsapoti mwanaye katika mambo ambayo ni ya kipumbavu, ya kijinga, ya hovyo. Anamsapoti mtoto wake katika kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini angalia hii jamii ya Maryam inamshangaa Maryam, hili jambo sio zuri. Lakini yote kwa yote tunarudi pale pale kwa sasa hivi hizi ni miongoni mwa ashratu saa, miongoni mwa dalili za kiyama. Kiyama kimekaribia, kukithiri watoto wa zinaa, wanawake kuwa wengi zaidi, masoko kuwa mengi na vinginevyo, min ashrati saa. Leo hii Jambo la mwanaume na mwanamke kukutana kimwili hali ya kuwa hawajaoana ni jepesi, na hata binti naye hawezi kukataa kwa sababu anaona hii kawaida hii. Wanafahamiana, nakupenda nakupenda, wiki ya kwanza ya pili tunakutana lini? Tayari. Falihadha qalla, wamekuwa wachache sana wanawake ambao ni mabikra, kwa sababu vijana wanaowawai bado kwamba tuzoeane kwanza, si ndio hivyo eh? Tuzoeane kwanza, au kwanza nikuangalie ipo haipo. Sheikh, baada ya kusikitika wewe unatoa takbir. Ni jambo la kufurahia hilo kweli? Ilikuwa ni jambo la kawaida, yamekuwa ni mambo ya kawaida kwamba kijana wa kiume kuishi bila binti ni kitu kigumu sana. Ukionekana katika jamii, we fulani, we Yusufu, kila siku hatujawahi kukusikia hata unaongea na simu fulani, nakupenda, wewe unaishi vipi? Yaani anakushangaa mtu ambaye hana binti, anashangaa kwenye jamii, anaonekana ni mtu ambaye kapitwa na wakati sana, ni mshamba. We Idi kila siku msikitini, mbona hatujawahi kusikia hata unaongea na fulani Idi? Wanamshangaa. Allah, hilo ni jambo la kushangaa au ulitakiwa kumpa pongezi? But wengi katika vijana wameshindwa kudumu katika hali hii. Ilitakiwa umpongeze, lakini wanaona huyu jamaa huyu kafeli mno huyu. Jambo la kawaida. Sahib dakhal, una dakhal tu moja kwa moja eh? Tufahamiane sasa. Tumefahamiana, hata sijawahi kudakhal. Hii inakaa vipi? Lazima tudakhal kwanza. Asafan bihadha zaman, masikitiko makubwa kwa zama tulizokuwa nazo. Yamekuwa ni mambo ambayo ni ada, na inawezekana mtu akaliona jiharan hivi kwa macho yake akaliona jambo hilo na asikemee. Wengine wakaenda mbali, anaweza akamuona dada yake na wala asizungumze chochote. Ya ukhta Harun, ewe dada yake Harun, ma kana abuki mraa sawin wa ma kanat ummuki baghiya, hakuwa baba yako ni mtu mbaya wala hakuwa mama yako ni mwanamke muovu, ni mwanamke mchafu, ni mwanamke malaya. Fa asharat ilayhi, akawaashiria kwa kuelekezea kwamba muulizeni huyu. Allah, qalu, wakasema inawezekana vipi sasa? Qalu, wakasema kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, inawezekana vipi tukamzungumzisha mtoto mchanga? Yaani inawezekana vipi huyu mtoto hajafikia ule umri wa kuzungumza? Mara nyingi tunaanza kupiga hesabu kwamba huyu mtoto anaweza akaanza kuzungumza akiwa na mwaka miezi 10, 11, 12, mwaka mmoja na kuendelea. Hapo unategemea kwamba mtoto atakuwa anasimama au anatembea au anafanyaje au anazungumza. Wewe unatuashiria kwamba unatuambia kwamba tumuulize huyo ambaye hajafikia huo umri, inawezekana vipi? Kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabia, vipi tumzungumzishe huyu mtoto ambaye hajafikia katika umri wa kuzungumza? Vipi tutamzungumzisha mtoto ambaye bado ni mchanga? Qala inni abdullah. Mnashangazwa na mimi kuzungumza.
Kijana mwenyewe akasema kama hamna haja ya kuniuliza basi acha niongee mwenyewe. Qala inni abdullah, mimi ni mja wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Atani alkitaba, amenipa kitabu. Waja'alani nabiyya, na amenifanya kuwa mimi ni nabii. Waja'alani mubarakan aina ma kunt, na akanijalia kuwa ni mwenye baraka popote pale nitakapokuwa. Wa awsani bisalati wazakati, na amenihusia na kunihimiza juu ya kudumu katika swala zima la kusimamisha swala na kutoa zaka. Ma dumtu hayya, maadama nipo hai. Sawa, eh? Muda wote ambao nitakaokuwa hai, Allah subhanahu wa ta'ala akanijalia kuwa ni baraka, ni mwenye baraka tele, lakini pia vile vile kanihimiza na kunihusia niwe ni mwenye kusimamisha swala na ni mwenye kutoa zaka. Ma dumtu hayya, maadama nitakapokuwa hai. Wa barran biwalidati, lakini pia vile vile kanihusia na kunihimiza niwe ni mwema kwa wazazi wangu, niwafanyie wema wazazi wangu. Walam yaj'alni jabbaran shaqiya, lakini pia vile vile Allah subhanahu wa ta'ala hakunijali au hajanijalia kuwa ni jeuri mwovu. Jabbaran, kuwa ni mbabe. Katika aya zilizopita tukasema aya Allah subhanahu wa ta'ala wa rahmatan minna, na awe ni rehma kwetu sisi. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anasema walam yaj'alni jabbaran shaqiya, akimwelezea Isa alayhi salatu wassalam, na wala Allah subhanahu wa ta'ala hakunifanya, hakunijalia mimi kuwa ni jeuri, kuwa ni mbabe, shaqiya, muovu. Wassalamu alayya, na amani iwe juu yangu, yauma ulidtu, siku nilozaliwa, wa yauma amut, na siku nitakayofufuliwa, wa yauma amut, na siku nitakayokufa, wa yauma ub'athu hayya, na siku ambayo nitakayofufuliwa. Dhalika Isa bin Maryam, hizo ndizo habari za Isa bin Maryam. Qaula alhaqi alladhi fihi yamtarun, haya aliyoyasema Isa alayhi salatu wassalam ndiyo kauli ambayo ni ya haki, ambayo wao wanatia shaka. Yamtarun, yashukuna fi, wanatia shaka katika hayo aliyoyasema. Ma kana lillah, hakuwa Allah subhanahu wa ta'ala an yattakhidha min waladin, awe na mtoto. Subhanahu, ametakasika Allah. Idha qada amran, anapohukumu jambo, fa innama yaqulu lahu kun fayakun, basi yeye husema kuwa na linakuwa. Fahim, tuko pamoja eh? Ma kana lillah, hakuwa Allah subhanahu wa ta'ala an yattakhidha walada, awe ni mwenye mtoto. Subhana, ametakasika Allah na jambo hilo. Jambo gani eh? Ametakasika na nini? Na kuwa na nini? Na mtoto. Ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala, yuko mbali sana na jambo hilo. Hakuwa Allah ni mwenye kuwa na mtoto, ametakasika juu ya jambo hilo. Idha qada amran, bali yeye anapohukumu jambo, anapohukumu jambo fulani, fa innama yaqulu lahu kun fayakun, basi husema kuwa na linakuwa jambo hilo. Wa inna Allah, na hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, rabbi, ndiyo mola wangu, ndiyo mlezi wangu, wa rabbukum, na ndiyo mola wenu, ndiyo mlezi wenu, fa'buduhu, mwabuduni. Hadha siratun mustaqim, hiyo ndiyo njia iliyonyoka. Hadha wallahu a'lam, wallahu almuwaffiqu lis-sawab. Sawfa alqakum insha Allah.
Ili Kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.